Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, na kukaribisha katika nasaha fupi ambayo ni nasaha kwangu mimi mwenyewe na kwa wewe ndugu yangu unayenisikiliza. Leo nasaha yetu tunataka tuiweke katika neno tuliite kimtazamo wako. Kimtazamo wako ni neno ambalo la kuthibitishia kwamba wewe wayatizama mambo na yawezekana mbele ya Allah ni tofauti na vile wewe unavyoyatizama. Kimtazamo wako waona vingine, lakini uhakika wa mambo uko vingine. Leo hii kuna baadhi katika sisi huenda akapitiwa na mawazo kimtazamo wake ikawa yajiambia ana mutaakhir, mimi mbona kama niko nyuma, mbona kama ninapokuwa mtu wa dini nitaonekana niko nyuma, ninapokuwa mtu aliyeshikana na da'wa nitaonekana niko nyuma. Hili la wewe kuona hivyo ni kimtazamo wako, lakini mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala mtizamo huu uko tofauti. Mbele ya Allah wewe ni katika watu bora, wewe ambaye umeshikana na dini yako na ukawa waieneza bila ya kuogopa, kwa sababu iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sayati ala nnasi zamanun almutamassiku bidinihi kalqabidhi ala aljamar, utakuja fika wakati anayeshikana na dini ni sawa na aliyeshika kaa la moto. Yani ukishikana na dini waonekana mtu ambaye kwamba hayuko, mtu ambaye hajielewi, waonekana mtu ambaye yuko nyuma. Sasa na wewe yaweza ikakupitia kimtizamo wako kwamba mimi niko nyuma, lakini hakikatul amri wewe hauko nyuma. Kimtazamo wako waweza ukawa wajiambia mazingira niliyoko si mazingira sahihi kwangu. Yaani ukijiangalia ukajiona wewe ni mtu ulifaa uwe waishi nchi zingine, ulifaa uwe waishi Arabuni, ulifaa uwe waishi nchi za Ulaya, ulifaa uwe ni mtu waishi nchi za mbali. Yaani kimtazamo wako ulikuwa ukiona hivyo kwamba mimi kuweko hapa mbona kama niko kimakosa, lakini hakikatul amri huo ni mtazamo wako tu. Wewe uko katika mazingira yanayoendana na wewe, bali mazingira haya ndio yanayokufanya wewe waendelea kidogo kidogo katika kumtambua Allah. Labda ungelikuwa mazingira mengine tofauti na haya, ungelijipata ni katika watu wanaompinga Mwenyezi Mungu au namna nyingine yoyote, huenda ungelijipata ni katika watu ambao wamepotea. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu Muislamu, kimtazamo wako waweza ukaona kitu hichi si sahihi, lakini kumbe kitu hicho hicho ndio sahihi kwako wewe na ndicho ambacho kwamba chaendana na wewe na cha kufaa wewe. Izingatie hii hadithi ya Mtume, kisha utajua kwamba mtizamo wako waweza ukawa vingine na mambo yalivyo ni vingine. Mtume asema katika watu kuna watu ambao hauwafai wao ila utajiri, na lau kama Allah angeliwapatia umaskini wangelipotea na wangeliharibika. Na kuna watu ambao hauwafai wao ila umaskini, lau Mwenyezi Mungu angeliwapa wao utajiri wangelipotea. Sasa wakati unapokuwa wewe ni maskini, kimtazamo wako waweza ukajiambia hali hii kwangu mimi iko kimakosa, mimi nafaa niwe mtu mwenye uwezo, nafaa niwe mtu tajiri, kwa hiyo nitafanya lolote mimi ili mradi nifike pale nilifaa kuwa, kama nitaua, kama nitanyang'anya, kama nitaghushi, ili mradi tu mimi nipate kufika kwenye utajiri. Kumbe wewe kule kubakia katika umaskini ndiyo kheri kwako, ni mtazamo wako tu ndio ambao wakwambia mimi nataka niwe hivi, lakini labda hilo ndio kheri kwako. Taban, hatusemi kwamba mtu asiende mbio kupata utajiri, lakini tunachozindusha ni kwamba Wakati mwingine huenda mtazamo wako wewe uko makosa, lakini mambo alivyokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yako sawa na yako sahihi. Kwa hiyo mitazamo yetu tuitizameni mara mbili mbili. Je, hichi kitu ninavyokitazama mimi na Mwenyezi Mungu yuakitazama hivyo hivyo? Je, hichi kitu ninavyokiona mimi na Mwenyezi Mungu yuakiona hivyo hivyo? Ukitambua kwamba Mwenyezi Mungu akiona kile kitu kwamba ni kizuri, basi usiangalie waja wala usiangalie mtazamo wako, bali angalia mtizamo wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa nasaha hii Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuifanyia kazi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.